Karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu leo tarehe 15 ya mwezi wa 7. Tafakari yetu tunaipata katika Injili ya Mathayo sura ya 10 aya ya 24 hadi ya 33. Yesu anaendelea kutoa mafundisho makubwa kwa wale aliowaita mitume wake katika nyakati ngumu ambazo wanazopita nazo za kuweza kumdhihirisha Kristo kupitia ule uweza aliokuwa amewapatia. Anasema hivi, mwanafunzi hawezi kumpita mwalimu wake hata mara moja, wala mtumwa hawezi kumpita bwana wake. Anasema kama Yesu alifanyiwa mabaya akaitwa mlevi, rafiki wa watoza ushuru, kwamba anatoa pepo kwa nguvu za Beelzebuli, akanenewa mabaya yote, mlevi. Usizani kwamba wewe hutanenewa mabaya katika huduma mbalimbali ambazo uko nazo. Ofisini kwako utanenewa mabaya, utasingiziwa sana. Hivyo huwezi kumzidi Yesu, na ni kweli hatuwezi kumzidi Yesu. Alikuwa mtu mwema sana. Kwa hiyo leo neno la faraja hilo kwamba hutamzidi Yesu, ila yatakukuta ambayo yalimkuta Yesu, na huo ndio ukweli. Kwa Yesu sio tambalale, kwa Yesu lazima upande milima na mabonde. Anasema sasa, katika nyakati ngumu usiwe na hofu, usiogope watu ambao kila siku wanapanga namna ya kuweza kuangamiza mwili wako, lakini kuna sehemu moja tu ambayo hawawezi kuja kuiangamiza, ni nafsi yako. Hawawezi kuja kugusa. Ni kweli watataka kukuangamiza kwa kukuletea sumu ufe, magonjwa ufe, lakini kuna kitu kimoja ambacho hawawezi kuja kugusa, ni nafsi yako. Anasema usiwe na hofu, bali usimame imara. Amesema kwamba hao ambao wanataka kuweza kuangamiza mwili hawawezi kugusa roho yako. Na anasema hivi kwamba hata nywele wa kichwa chako umeshahesabika kwake. Anafahamu maisha yako, anafahamu hata maisha ya watesi wako. Nywele zako zote zimehesabika kwake yeye. Sasa katika nyakati hizo ambazo unazopita, unapokuwa na hofu, kuna tabia fulani ya kurudi nyuma katika majukumu uliokuwa nayo ya kwenye ndoa, kwenye familia, kazini kwako, hata ya huduma. Unasusia, sifanyi tena. Anasema hapana, fanya, endelea kumkiri Kristo hadi katika mazingira magumu. Yeye aliendelea kumkiri baba yake hata akiwa msalabani, aliendelea kukiri msamaha hata akiwa pale msalabani. Usiache kumkiri Kristo katika mazingira magumu, kwa maana anasema usipomkiri mbele ya wanadamu, hata mbinguni yeye hawezi akakukiri. Songa mbele katika safari ya utumishi. Damu ya Yesu ipo pamoja na wewe, inakulinda. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.